Visa hivi vya kina Nabiullahi Lut vyaletwa katika Qur'an ili tupate mazingatio. Kama ni wema tufanye kama wao, kama ni waovu tusije tukawaiga tukafanya kama wao, tutakuwa tumeingia katika maangamivu. Sio kama aya zimekuja bure tu. Mwenyezi Mungu akasema, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ninyi mnafanya tendo chafu baya mno kabisa kabisa. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna mtu kabla yenu aliyewatangulia kwa machafu haya. Leo tunarudi, wamekatazwa wale, manake ndio tumekatazwa sheria ya waliokuwa kabla ya wale, ya makatazo yale, na sisi tunahusika kukatazwa yale. Haya ni mabaya, acheni, na sisi tunakuwa tumekatazwa. Wakila, na imesemwa yuqtalu mutlaqa, anayefanya tendo la kaumu Luti auawe, afanye kwa mke wake, afanye auawe. Muhsanan kana au ghaira muhsani, awe ni yule ambaye alishaoa au hajaoa, akafanya kosa kama hili la liwat, la kuingilia kinyume cha maumbile, adhabu yake auawe. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qauma lutin faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi. Man wajadtumuhu, yeyote mtakayemkuta anafanya tendo la watu wa Lut la kuwaingilia kinyume cha maumbile, waqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi, muweni huyo bahasha na huyo shoga, wote hukumu yao wauawe. Haya mambo kama hatukuyachukua hivi sasa, tukuyachukulia tahadhari na kuyafanya bidii kuyaondoa, Allahu akbar, uko mbele jamii inakwenda kuharibika, sijui itakuwaje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, leo tutajifundisha kuhusu sheria ya Uislamu kimhutasari inavyosema kuhusu janga na tatizo ambalo hivi sasa hivi linapigiwa debe na kuhamasishwa na watu wa ovu wakishirikiana na watu wa magharibi. Suala la kufanya machafu ya kuwaingilia watoto na vijana wetu wa Kitanzania, vijana wanamume, wengine ni wadogo, wengine ni wa makamu, wengine ni watu wazima, wanayafanya haya, na kuna pesa zinatolewa, watu wanahamasishwa na kupewa na mapato na kadha na kadha. Sasa mimi kama Muislamu, na hakuna Muislamu atakayeona kwamba tutakachokieleza hapa na kukifundisha si sawa, bali nitaweza kusema kwamba ni sote Waislamu tunaafikiana kuwa haya hayaruhusiwi kibinadamu, hayaruhusiwi na dini yetu ya Kiislamu. Hukumu liwati, hukumu ya kuingilia kinyume cha maumbile. Hukumu hii inawahusu watu wote, wawe ni kuwaingilia wanamume kwa wanamume au kuwaingilia Wanamume kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile, wawe wanawake hao ni wanawake ambao ni wake zao hao waume, au ni wale wanaotumia mwili wao kujiuza, wakaona kwamba kujiuza na huku ni katika jambo watu wachafu wanalipenda na wanahamasishana hata katika mitandao ya kijamii kwamba habari ya mjini, mwanamume akitaka kumwingilia mke wake kinyume cha maumbile, hiyo ndo habari ya mjini na ndo maendeleo. Sasa na kuna matukio kadhaa yanajitokeza, watoto wanamume, watoto wenye jinsia ya kiume. Kuna matukio kadhaa tutayaona wanafanyiwa mafunzo na ulaghai kwa pesa ili waweze kuzoea kuingiliwa kinyume cha maumbile. Hawajui haya yana madhara gani. Na licha ya hayo, watoto wako na miaka 5, 7, watoto wana miaka 10 wanafanyiwa haya. Tutaona mbele ya darasa letu huko. Hukumu liwati, hukumu ya kuingilia kinyume cha maumbile, iwe kwa mke, iwe kwa mtoto, iwe kwa atakayekuwa, yani kuingilia kinyume cha maumbile, hukumu yake hukumu zina. Hukumu ya kosa hili ni sawasawa na hukumu ya uzinifu. Dini imeeleza kuna zanin muhsan na zanin ghair muhsan. Zanin ghair muhsan huyu ana adhabu ya kupigwa bakora 100 katika sheria ya Uislamu. Ama zanin muhsan ni mtu alishaoa au ameolewa, hata kama wameachana, alafu akawa anafanya zinaa, huyu ni zanin muhsan, huyu ana adhabu yake ya kupigwa mawe mpaka afe. Huu ndio Uislamu. Sasa haya tunayoona kwa ulimwengu tulionao, tunaona kama Uislamu unakandamiza hivi ili kuyaondoa machafu haya. Sasa wanazuoni wako waliokwenda na kutufundisha na kutuelekeza kwamba mtu atakayefanya tendo la kaumu Lut la kuingilia kinyume cha maumbile, hukumu yake ni hukumu ya uzinifu, hata kama anaingiliwa ni mke, lakini madhali ni kinyume cha maumbile, hukumu yake ni hiyo. Waman lata ay man ata dhakaran fi dubrihi wa huwa min ahli haddi zina, atakaye ingiza uume wake katika tupu ya nyuma, wa huwa min ahli haddi zina, na akawa ni miongoni mwa wale watu, kama atafanya kosa kama hili la kuzini atastahiki adhabu, likaunihi mukallafan, kwa kuwa kwake mtu huyu ni mtu aliyebaleghe na akili anazo, mukhtaran, kalifanya hilo kwa uteuzi wake, kwa khiari yake, hakulazimishwa, aliman bitahrimi, na anajua kabisa hili ni haramu. Ewe Waislamu, sisi kama Waislamu hili ni haramu. Wa huwa muslimun, na amefanya haya hali ya kuwa ni Muislamu, au dhimmiyun au murtaddun, au ni murtad au ni kafir dhimmii. Fafima yuhaddu bihi, mtu wa namna hii atapewa adhabu gani? Khilafun, kuna khilafu kati ya ulama wetu namna ya kuzielewa aya na hadithi. As-sahihu, qawli sahih, anna haddahu haddu zina, adhabu yake huyu ni adhabu ya zinaa. Fayurjamu in kana muhsanan, atapigwa mawe mpaka afe ikiwa ni zani muhsan. Fayujladu, na atapigwa mikwaju 100. Wayugharrabu ghaira almuhsan, na atahamishwa mji, kwa maana leo atafungwa mwaka mzima kwa yule ambaye si muhsan. Lianna Allah ta'ala sama dhalika fahishatan, Mwenyezi Mungu tendo hili la liwat kaliita kwamba ni ovu, fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu, alipokuwa anawaeleza wale watu na kusimulia watu waliokuwa wanafanya machafu katika kaumu Lut, akiwa na maana kwamba na sisi tujihadhari tusifanye yale waliofanya kaumu Lut. Ndio maana ya kuletewa hivi visa vya Nabiullah Yusuf, visa vya kina Firaun, visa vya kina Nabiullah Musa, visa hivi vya kina Nabiullah Lut vyaletwa katika Qur'an ili tupate mazingatio. Kama ni wema tufanye kama wao, kama ni waovu tusije tukawaiga tukafanya kama wao, tutakuwa tumeingia katika maangamivu. Sio kama aya zimekuja bure tu. Mwenyezi Mungu akasema, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ninyi mnafanya tendo chafu baya mno kabisa kabisa. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna mtu kabla yenu aliyewatangulia kwa machafu haya. Leo tunarudi, wamekatazwa wale, manake ndio tumekatazwa. Sharu man qablana shar'un lana, sheria ya waliokuwa kabla ya wale ya makatazo yale, na sisi tunahusika kukatazwa yale. Haya ni mabaya, acheni, na sisi tunakuwa tumekatazwa. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu, sikiliza wewe kama mwenye nafasi ya Uislamu na dini yako kuhusu tendo hili chafu, nini Mtume anatufunza? Idha ata ar-rajulu ar-rajula fahuma zaniyan, mwanamume atapomwingilia mwanamume mwenzake, hawa ni wazinifu wawili. Hadithi hii inatuonesha kwamba hukumu ya jambo hili ni adhabu ile ya zinaa. Waqila, na imesemwa yuqtalu mutlaqa, anayefanya tendo la kaumu Luti auawe, afanye kwa mke wake, afanye auawe. Muhsanan kana au ghaira muhsani, awe ni yule ambaye alishaoa au hajaoa, akafanya kosa kama hili la liwat la kuingilia kinyume cha maumbile, adhabu yake auawe. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qauma lutin faqtulu alfa'ila wal maf'ula bihi. Allahu akbar. Man wajadtumuhu, yeyote, man ni katika alfadh alumum, yeyote mtakayemkuta anafanya tendo la watu wa Lut la kuwaingilia kinyume cha maumbile, waqtulu alfa'ila wal maf'ula bihi, muweni huyo bahasha na huyo shoga, wote hukumu yao wauawe. Hadithi hii inawataka Waislamu tuwe na kanuni hii kwamba hawa wauawe, lakini jamii inaharibika. Itakuwaje haya maasi tukiyaachia wakati huu? Hapo baadaye itakuwaje? Wa fi riwaya, na riwaya nyingine, farjumul a'la wal asfala, mpigeni mawe huyo bahasha na huyo shoga. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa qala al-Hakim sahihu al-isnadi. Leo katika mitandao ya kijamii anaulizwa shoga, wewe ukifa leo itakuwaje mbele ya Mungu wewe kwenye na tatizo hili? Anaambia mimi nitakwenda peponi, tena pepo ya hali ya juu kabisa. Allah, Allah, Allah. Sisi kama Waislamu tunayo maelekezo ya kidini ya kuwaelekeza hawa walioshika mpini wa dola kwamba haya ni machafu, jamii inaharibika, watoto wetu wanaharibika. Itakuwaje kama tutayaachia? Serikali kuweni macho.
Si kuwa macho tu, pitisheni sheria katika mabunge, haya mambo yaondoshwe. Tulikuwa na mfuko wa Rambo, mara moja serikali iliposema iko wapi mfuko wa Rambo, inakuwaje haya yanaachiwa? Maasi yanapolelewa namna hii, baadaye yatazoeleka, yaonekane ni ya kawaida kabisa. Wala farqa fi liwati, hakuna tofauti katika swala la kuingilia kinyume cha maumbile, baina al-ajnabiyi wa ghairihi, kati ya huyu alioingiliwa, si mtu anayehusiana na huyu mwingiliaji au ana mahusiano. Lianna dubra la yubahu bihal, tubu kuingilia kinyume cha maumbile ni jambo haliruhusiwi kwa hali yoyote kabisa kabisa. Mambo haya ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, tumeona mmoja katika viongozi wa jeshi la polisi hivi karibuni akiwa anatoa maelezo kuambia wazazi wa shule fulani katika shule za nchi yetu kwamba wazazi tunatakiwa tuwakague watoto wetu maeneo yao ya siri ili kupata uhakika kwamba hawa watoto washaharibiwa au bado, na kama washaharibiwa taarifa hizi zipelekwe kwenye kituo alichopo ili wafuatiliwe hawa wanaofanya haya, hao mabahasha wanaoharibu watoto, ili waweze kukomeshwa. Ni kweli hilo tumeliona, lakini pia tumeshuhudia katika mitandao ya kijamii mtu mmoja katika wanaokwenda kuchukua watoto shuleni kuwarudisha majumbani kwenye miji, alikuwa anakwenda kumchukua mtoto mwanamume wa darasa la 5, tumeona katika mitandao. Alafu anamfikisha, anaporudi anamfikisha katika sheli fulani, anamwambia mtoto yule aingie chooni, alafu na yeye anatizama mazingira kama anamruhusu, anaingia, anamfanyia mtoto yale majambo ya mtoto mdogo wa darasa la 5, anamuingilia watu, tena mtoto wenyewe mwanamume. Watu wakafuatilia lile na wakaja wakagundua, wakamuua yule jamaa hadharan. Haya mambo kama hatukuyachukua hivi sasa, tukuyachukulia tahadhari na kuyafanya bidii kuyaondoa, Allahu akbar, uko mbele jamii inakwenda kuharibika, sijui itakuwaje. Lakini pia mambo haya ya kueneza ushoga katika nchi zetu hizi za Afrika, hata tamaduni zetu haziruhusu haya. Kuna nchi hizi tunazoziona zimeendelea za Ulaya, wanaeneza haya machafu kwa pesa, kwa hivi, na vijana hawataka kufanya kazi, wanataka mambo laini laini, wanapewa pesa, wanaingiliwa kinyume cha maumbile. Waweza kusema ustadhi, haya umepata wapi? Ingia katika mtandao wa kijamii, tafuta dada anaitwa Catherine Kahabi. Catherine Kahabi huyu kwa juhudi zake na jopo la watu wake alionao, tena huyu si Muislamu, kayafuatilia haya na kuyarekodi kwa video kwa kutumia kamera za siri mpaka yanagundulika haya yanaendeshwa na wazungu, na kuna madawa wanatia katika vyakula ili mtoto mwanamume awe anajisikia kutaka kuingiliwa na mwanamume mwenzake. Sisi kama Waislamu, huyu ni binti wa si Muislamu, lakini haya anatuonesha kwamba hebu Watanzania amkeni, hili tatizo linaanza kukomaa katika nchi hii, na hawa wakiachiwa watakuwa majority, wengi wanafanya haya, mwisho watakuja kusema haki za mashoga, na sisi mashoga tuwe na haki. La haula wala quwata illa billah. Haya, mwisho tuwaombe wawakilishi wa wananchi hii walipeleke swala hili katika bunge la nchi hii, lijadili hili swala, likaliwe Chini na sheria zitungwe ili vyombo vya ulinzi vipewe nguvu ya kukamata hawa na kupewa adhabu zinazostahiki kwa machafu haya na kuharibu huku. Hivi wewe ndugu yangu Mtanzania, ufike pahala ndio mwanao anafanyiwa haya, unajisikiaje swala kama hili? Yule mbunge mmoja alisema, mimi nitamuua huyo mtu anayefanya hayo, mwanangu awe ronyoronyo. Tena mama aliyosema hayo si Muislamu. Lakini pia kwa unyenyekevu na kwa utiifu, sisi kama Waislamu tunaambiwa na dini yetu tusikae kimya, bali tunatakiwa tuishauri serikali kwa adabu na heshima iweze kuyaondoa haya maovu. Kama hatutoyaeleza kuwaeleza viongozi wa serikali, sisi kama Waislamu mbele ya Mungu tutakwenda kuulizwa kwa nini hamkuambia hawa. Tunawaomba, tunawaeleza, mnaoongoza ndio sisi. Mkuu wa nchi, amiri mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi hii, sisi kama raia na sisi kama Waislamu na mimi kama Muislamu, tunaomba yachukue haya, yafanyie kazi. Tunajua kwamba serikali utaratibu wake haina dini, lakini watu wake wana dini. Sasa kwenye upande wa dini yako wewe kama kiongozi wa serikali, iwe ni Muislamu iwe ni Mkristo, utakwenda kuulizwa katika ufalme wa Mungu, kwa nini haya wewe ulikuwa kiongozi hukuyaondoa? Na hawa raia wako walikuelekeza kwamba haya ni machafu, hayafai, na ulikaa kimya. Haya ndiyo tumependa haya tuyasomeshe leo. Sidhani kama kuna mtu nitakuwa nimemkwaza au nimevunjia heshima serikali au viongozi wa serikali. Kama kuna mtu atahisi hivyo, wallahi nia yangu ni nia njema ya kuomba serikali iweze kutusaidia kutuondoshea haya matatizo. Jamii zinaharibika, watoto wetu wanaharibiwa. Ndugu Waislamu na wasio Waislamu, wabillahi tawfiq wama alaina illa albalagh. Jukumu letu ni kuwafikishia, na alhamdulillah tumewafikishia. Mwenyezi Mungu shuhudilia kuwa tumewafikishia. Lililobaki ni wao wenyewe viongozi, sisi hatuna dhima mbele yako ewe Mungu. Wallahu a'la wa a'lam.